Marafiki, unatakiwa uchague marafiki ambao unakutana nacho kwenye mitandao kinakukatisha tamaa, unasema hivi nimeokoka, kwa nini nakutana na hicho kitu?
Vingi sana kiukweli, kama una roho ndogo na kama hujaamua kweli ile ndani ya moyo wako, sio rahisi Mele, sio rahisi kabisa. Yaani unaweza kukuta unapost kitu cha Mungu, mtu anakuambia mtoka bwana, na wewe utatuambia nini? Watu tuna video zako. Au mtu anakuambia una lolote, wewe umeishiwa, sijui umefulia, sijui nini. Yaani unaangalia, unasoma, unasema hivi kwa nini? Umeona? Lakini nikikumbuka kwamba nimeamua kumtumikia Mungu kwa mapenzi yangu, kwa moyo wangu wote, sio kwamba nataka watu waone au nataka kumfaidisha mtu yoyote. No, nimefanya kwa sababu nimeamua. Nafanya kwa sababu nampenda Mungu, amenifanyia vitu vikubwa sana kwenye maisha yangu. Pengine bila Mungu kwenye maisha yangu nilikuwa nishakufa. Nafanya kwa sababu vitu alivyonifanyia Mungu hakuna mwanadamu yoyote ambaye angeweza kuvifanya. Na kuna kipindi watu wengi kama walinikataa, lakini Mungu hajawahi kunikataa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo Mungu ni kila kitu kwenye maisha yangu na hakuna kipya.